Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. E bana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya CEO Senzo Mazingisa umekiri kupokea simu na video za mawakala kibao, kila mmoja akisema anamiliki striker Burkina Faso Yacouba Sogne. Katika taarifa ambayo inafahamika ni kwamba striker huyo aliyeng'ara kwenye ligi kuu soka pale nchini Ghana akiwa na Asante Kotoko ameondoka kwenye klabu hiyo mara baada ya mkataba wake kumalizika, na akitajwa baadhi ya vilabu ambavyo vilikuwa vikihitaji saini yake, huku alishinikiza dau kubwa katika klabu ya soka ya Asante Kotoko, na uongozi uliposhindwa kumtimizia hivyo, basi akaamua kutimka zake katika dirisha bado halijafunguliwa. Katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini pamoja na Medeama ya nchini Ghana nazo zinaelezwa kushindwana na dau la mchezaji huyo ambaye akili yake ni kupata mkataba mfupi sehemu, huku akitega ishu zake kwenye bara la Asia na kwa ajili ya kutafuta maisha katika nchi hizo. Pia taarifa ambayo inafahamika ni kwamba Simba inamtamani mchezaji huyo huru na baadhi ya vigogo wanaendelea na mazungumzo naye ili ashushe dau lake, lakini kusaini mkataba wa miaka 2, lakini bado issue haijakaa fresh kutokana na malengo ambayo amejiwekea mchezaji huyo kutafuta mkataba wa muda mfupi, lakini pia kuweza kutaka dau kubwa sana kwa mkataba huo wa muda mfupi anaotaka. Uongozi wa Simba kupitia ofisa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa umekiri kumfahamu Sogne na hata taarifa zake anazo mpaka kwenye simu yake ya mkononi na baadhi ya video za magoli yake ambayo amekuwa akifunga katika klabu ya soka ya Asante Kotoko. Senzo ambaye ni mtaalamu wa wachezaji wa Kiafrika hususan Magharibi na Kusini alisema wamepokea CV za Sogne pamoja na video zake nyingi sana kwa watu wengi ambao mpaka wanamtia wasiwasi kwa vile kila mmoja anadai ni wakala wake na ndiye anayemiliki na anayeshughulikia masuala yake ya usajili mpaka hivi sasa. Bali ya kupokea CV na video mbalimbali za Sogne kutoka kwa watu mbalimbali ambao wote kila mmoja anasema ni wakala wa mchezaji huyo binafsi, kwa upande wangu hakuna hata mmoja ambaye nimezungumza naye, aliongeza Senzo. Sogne anapatikana kwa mawakala wengi, ndio maana tumeamua kukaa kimya dhidi yake na tunaweza tusifanye lolote dhidi yake, alisema Senzo, ambaye alisisitiza mpango wao wa kupata wachezaji wenye ubora wa hali ya juu katika msimu unaokuja. Simba walimuona Sogne kwa mara ya kwanza mwisho alipokuja na Kotoko katika mechi ya Simba Day ambayo ilifanyika msimu uliopita, kutoka msimu mmoja uliopita, na alionyesha kiwango kizuri katika mchezo ule. Mchambuzi wa masuala ya soka nchini Edo Kumwembe alisema Simba ikipata striker mzuri mwenye uwezo wa kufunga atakuwa anafunga mno, kutokana na wachezaji wengi wa kikosi hicho wana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga, akitoa reference ya kina Clatous Chama, kina Luis Jose Miquissone, akitoa reference pia kina Francis Kahata, pia Sharaf Eldin Shiboub, wote wana uwezo wa kutengeneza ama kupika yale mabao ambayo yanafungwa na mastriker ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hapa ndani Simba wapo na kikosi imara ambacho hata msimu ujao na waona wanaweza kufanya vizuri. Pia kwa maana hiyo wanatakiwa kuwa na mawazo ya kimataifa zaidi, alisema Edo. Nimeona Simba wamekuwa wakihusishwa na mastriker wengi, lakini wanatakiwa kuwa na chaguo sahihi kutokana na hicho ambacho nimeeleza, alimaliza makala yake Edo Kumwembe. Hii ndio taarifa ambayo inazunguka sana kwenye baadhi ya magazeti na mitandao ya kijamii kuhusiana na striker huyu Mgana. Huyu striker story yake kidogo sio nzuri kwa sababu amemalizana vibaya na klabu yake ya soka ya Asante Kotoko inayoshiriki pale ligi kuu nchini Ghana, na ameweza kutimka katika klabu hiyo na kuondoka endapo mkataba wake umeweza kumalizika. Na taarifa ambazo zimo ni kwamba alikuwa anahitaji dau kubwa sana kwa ajili ya kusaini mkataba wa miezi 6 pekee, akiwa na malengo ya kucheza katika bara la Asia ama kutafuta baadhi ya vilabu pale nchini Ureno ili iwe ni rahisi kwa striker huyu kuweza kupata timu za Ulaya. Lakini ukitizama skills zake, uwezo wake wa kufunga katika ligi kuu pale nchini Ghana ni Vitu ambavyo vina brand kama striker mzuri, lakini kitu ambacho kinaonekana kumkosoa katika kipindi hichi ni kuwa na management ambayo inaweza kusimamia vizuri masuala yake, hasa masuala ya usajili. Ndio maana unaweza kuona anatimka katika timu kipindi hichi ambacho ligi ni sawa imesimama, lakini ligi haijaweza kumalizika. Kwa hiyo endapo ligi itarejea nchini Ghana, basi angeweza kuvutwa na kuendelea kucheza mpaka pale ambapo timu inaweza kumalizika, yani ligi inaweza kumalizika na akaweza kutafuta timu nyingine. Ukitizama kwenye klabu ya soka ya Simba, wamekuwa na jitihada za kurejesha makali katika eneo la ushambuliaji la hasa kwenye michuano ya kimataifa, na wamekuwa na maforward ambao ni wazuri, hasa ukimtaja mtu kama Meddie Kagere ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, akifunga idadi ya mabao 19 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu, lakini pia akiweza kuwa ametoa assist 6 mpaka hivi sasa. Lakini pia wanaye nahodha John Raphael Bocco ambaye naye amekuwa na consistency, japo msimu huu haujawa mzuri sana kwake kutokana na kuwa na majeraha ambayo aliweza kuyapata mwanzoni mwa mwezi Agosti mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 ndiyo aliweza kurejea, na tukaweza kumshuhudia kwenye baadhi ya michezo akirejesha ubora wake, na wengi wakawa wanatarajia makubwa sana kutoka kwake, na ligi ikawa imesimama katika kipindi hichi. Ndio maana Simba wakawa wanahusishwa na taarifa za Yacouba Sogne kutokea klabu ya soka ya Asante Kotoko, japo sasa hivi ni free agent, yani hana klabu mpaka hivi sasa, kwa sababu mara ya kwanza baada ya kutoka Asante iliripotiwa kwamba klabu ya soka ya Medeama ya hapo hapo nchini Ghana walifanya naye mazungumzo na alisha train kabisa na klabu ya Medeama, na baadaye alichokitaka yeye mkataba huo wa miezi 6, Medeama hawakuwa tayari kuweza kumsainisha kutokana na dau ambalo ameweza kulitaka. Lakini pia Orlando Pirates ya Afrika Kusini walimshindwa na pia wakaweza kumachana naye, na kutokana na madai yake hayo ambayo si rahisi sana kwa klabu kuweza kutoa dau kubwa la usajili, lakini kwa mkataba wa mfupi wa miezi 6. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anaonekana kushindwana na vilabu vingi na mawakala wengi pia ambao wanashughulikia swala lake hii kama madalali ambao Senzo ameweza kuwataja, wanamtumia sana video zake, wanamtumia sana details zake, maombi yake kwa Simba, wote wakimnadi kama mchezaji ambaye yuko huru na wanataka Simba Sports Club iweze kupata saini yake katika dirisha kubwa endapo litaweza kufunguliwa, na yeye ni free agent kwa sasa, kitu ambacho Senzo ameonyeshwa kutofurahishwa nacho kwa sababu namba moja ni unprofessional, yani hao mawakala hawajafuata uweledi wa kumtumia video kupitia simu ya mkononi, lakini pia wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo inaonyesha kuna wengine ambao hawana copyrights ama hawana ule uhalali wa kuweza kuwa wana manage mchezaji huyu Yacouba Sogne kutokea pale nchini Burkina Faso. Lakini pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wamekuwa na mambo ya tunasema ya kihuni kuweza kuwa na mawakala zaidi ya watano ambao wanamnadi mchezaji mmoja. Hiyo ndo changamoto ambayo Senzo ameweza kuizungumza, na akasema japokuwa ni mchezaji mzuri, ana rekodi nzuri sana na Asante Kotoko, Simba walimuona kwenye mchezo wa Simba Day ambao Simba waliweza kutoka sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Taifa, lakini akasisitiza kwamba kutokana na haya ambayo mawakala wake au watano wameweza kuonesha, basi Simba Sports Club inaweza isihusike naye tena katika usajili, na wao wako professional zaidi na wanatafuta wachezaji ambao watakuja kuwasha moto katika msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaokuja, lakini pia michuano ya kimataifa. Hiyo ndio taarifa ambayo ameitoa Senzo, na pengine huenda ndoto za striker huyu ama ndoto za Simba kumsaini striker huyu zikaweza kuishia hapo, na tetesi na taarifa zake zote zikaweza kupigwa chini, na Simba iendelee kutafuta wachezaji wengine ambao watakuwa na taratibu na uweledi wa jinsi wa kuweza kusainiwa. Kumekuwa na taarifa za Simba kuweza kupandishiwa bei pale ambapo wanahitaji mchezaji, lakini pia hizi taarifa za mawakala kuweza kuleta baadhi ya nyota katika klabu ya soka ya Simba imekuwa ni changamoto sana, na hii yote ni kutokana na profile ambayo ya Simba inakuwa hivi sasa ikitajika kwenye orodha mbalimbali za vilabu vikubwa barani Afrika. Ukitizama kwenye mitandao ya kijamii Simba inafanya vizuri, idadi ya fan base inaongezeka, lakini pia stori za Mohamed Dewji kuweza kuwa mwekezaji pia inaongeza profile ya Simba, Lakini pia jinsi ambavyo iliweza kufika hatua ya robo fainali kwa msimu uliopita inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Simba inakuwa kubwa sasa hivi. Kwa hiyo ukitizama kwenye swala la usajili, mawakala wengi wanatuma videos, mawakala wengi wanakuja kuleta wachezaji. Kwa hiyo ni vizuri Simba kufuata taratibu za kiuweledi ili kuweza kupata nyota ambao wataisaidia Simba katika msimu unaokuja. Hebu nipe mawazo yako hususan kuhusiana na swala hili la Yacouba Sogne kutokea pale nchini Burkina Faso. Nahisi ni sahihi kwa Simba kuweza kusaini striker mwingine ili hali wanaye Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.